Tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilitangazwa kuwafungia wasanii wawili kutoka lebo ya WCB. Lilitangazwa kuwafungia wasanii wawili kutoka lebo ya WCB ambao ni Diamond pamoja na Rayvanny kutokana na kuperform wimbo wa Mwanza ambao ulifungiwa toka tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2018 katika jukwaa la Wasafi Festival wakiwa katika show yao ya Wasafi Festival huko Mwanza. Na BASATA waliwafungia Diamond pamoja na Rayvanny kutofanya show ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Na siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 12, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limewafungulia wasanii wawili Diamond pamoja na Rayvanny kufanya show nje ya nchi kwa kutoa barua ambayo inasomeka kama hivi: Baraza la Sanaa Taifa BASATA limefanya kikao leo Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2018 kujadili maombi ya msanii maarufu nchini Abduli ama Diamond Platnumz, Raymond Mwakyusa, Rayvanny na kampuni ya Wasafi ya kuomba wasamehewe adhabu iliyotolewa na BASATA wiki iliyopita iliyowasimamisha wasijihusishe na maonyesho yoyote ndani na nje ya nchi kwa ukiukwaji wa maadili na dharau kwa mamlaka. BASATA limezingatia rekodi iliyoridhisha ya msanii Diamond na kampuni yake ya Wasafi kuelewa umaarufu kiasi cha kuamini kuwa sheria zimetungwa kwa ajili ya wasanii wengine na si wao, na mchezo wanaofanya wa kukejeli mamlaka kwa kuomba radhi mara kwa mara wanapokutwa na hatia. Aidha, BASATA linaendelea kusikitishwa na tukio la baadhi ya waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano kuimba na kucheza kwa bashasha na nderemo wimbo uliofungiwa na BASATA bila kujali athari yake kwa vijana na Watanzania kwa ujumla. BASATA linawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwa nyimbo zote zilizofungiwa haziruhusiwi kwa namna yoyote ile kutumiwa na jamii. Aidha, kutokana na sintofahamu hiyo isiyo na afya katika kusimamia maendeleo ya sanaa nchini na kwa kweli kwamba mwanamuziki Diamond na wenzake waliingia mikataba inayofahamika katika nchi mbili za jirani kabla ya adhabu ya BASATA kutolewa, na pia kuzingatia mahusiano mazuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine, lakini pia kuzingatia athari kwa mashabiki wa nchi hizo ambao tayari walishakata tiketi za maonyesho hayo. BASATA limeondolea katazo la maonyesho hayo tajwa tu na kubakiza katazo la ndani ya nchi mpaka pale Diamond na wenzake watakapoonesha mabadiliko chanya kitabia. BASATA limewasiliana na mwenyekiti wa bodi na kwamba suala hili litajadiliwa kwa kina katika kikao cha kawaida cha bodi ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2019. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuisamini. Hiyo nilikuwa ni barua ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuwafungulia Diamond pamoja na Rayvanny kufanya show nchini Kenya, ambapo tarehe 26 mwezi Disemba pamoja na tarehe 31 mwezi Disemba watafanya show Mombasa pamoja na Nairobi katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linaandaliwa na NRG Radio kutokea nchini Kenya. Yo, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kushare na kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele ama link bell hapo chini. Ciao.